Badūgū bane, ūmumakūlū galīmo maajabu mingī yakūbona na mingī īyo nalūyīsangaga. Kila ikūlū līlī namijīle yalyo. Abingī bingī balifatafataga sana sana shimba, nsūbī na mayoka. Ikūlū līmo hīlo lyūkanichanganya nūsanga jilīho nhumbīlī, mukūjibona jikigushaga na banhū, jikigushaga na ngoko. Balīho badūgū bahene abazengile haho na jilemile gete ūkwīnga amaeneo genayo, nī shilīwa īsho balīponanja ponanja hīsho jikalyaga. Badūgū bane, gītūmo nayombelaga ūmumakūlū galīmo mashītwa mingī, gemaga lūkwilolela aha.
Okay, mtazamaji unaotazama channel wakati huu. Duniani kuna maajabu mengi sana. Ni miongoni mwa ajabu, tumetembea katika kutembea tembea zetu moja kwa moja tukafika katika kaburi la chifu wa zamani. Na jirani na kaburi hilo kuna makazi ya raia wanaishi. Na katika kaburi hilo kuna ngedere wasiotoka katika hilo eneo, kwa maana huwa wanaishi katika hilo eneo na hata mara moja hawawezi kutoka katika hayo mazingira. Miongoni mwa maajabu kutoka kwa hawa viumbe ngedere ambao wanaishi katika haya mazingira, hupata chakula katika hayo mazingira kwa namna ya ajabu sana, vile ambavyo hawezi amini. Lakini pia huishi na jamii ya kawaida kama binadamu wanavyoishi na jamii zingine. Ngedere hawa huwafurahia sana watu wowote watakaokuwa wameenda kwa hali nzuri katika hilo eneo, katika kaburi hilo. Lakini kama utakuwa umeenda kwa hali mbaya zaidi, basi ngedere hawa wanahusika kwenda kuwatafuta, kuwaleta viumbe wengine hatari zaidi ambao wanaweza kukulalua dakika yoyote au sekunde yoyote. Na hapa kama unavyoona, ngedere hawa pembeni na hilo kaburi kuna makazi ya watu kama unavyoona, na ngedere hawa wanafurahi na kucheza na watu kama unavyoona. Lakini sivyo hivyo tu, wanafurahi na kucheza na kuku, wanafurahi na kucheza na watoto kama namna hiyo unavyopata kuona. Ni ngedere ambao wanaishi kama kawaida, kama wanavyoishi binadamu wa kawaida. Na ngedere hawa wanapatikana katika hilo eneo pekee, huwezi kuwapata sehemu nyingine yoyote ngedere ambao anaishi polini na anaweza kuishi na binadamu tena kwa mazingira ya kufurahi namna hiyo. Basi kati ya vitu ambavyo mimi nimeenjoy ni kuwaona ngedere hawa wakifurahi na binadamu kwa namna hiyo hapo kama unavyopata kuona. Na haikuishia hapo tu, ngedere hawa hawa kama unavyoona hapo, wapo wakicheza na kuku, wapo wakicheza na watoto, na hata kama mtu mzima umetulia unapata kula chakula chako cha kawaida, basi wao huwa karibu. Ukipenda kumpa utampa, usipopenda kumpa ataendelea tu kuwa maeneo hayo na hatafanya namna yoyote ile, pengine fujo au na kadhalika. Kwa hiyo ni maajabu miongoni mwa maajabu yanayopatikana katika kaburi hilo. Mimi Shedy Classic leo nimeona nikuletee makala hii uitazame kwa upana mkubwa zaidi, ili ujue wenzetu wa kale waliishi katika maisha ya burudani, walienjoy, lakini pia waliishi katika maisha ambao wao waliyataka, sivyo maisha yalivyowataka waishi. Waliishi maisha ambao wao wameyataka. Lakini kwa leo inakuwa tofauti kwa sababu tunaishi maisha ambayo maisha yenyewe yanataka sisi tuishi vile ambavyo yenyewe yanataka. Kama ni kufanikiwa basi inakuwa kufanikiwa, na kama kukosa kufanikiwa basi inakuwa ni kukosa kufanikiwa. Uko na mimi Shedy Classic kuanzia mwanzo wa hii makala na mpaka mwisho wa hii makala. Endelea kuambatana na mimi, lakini usiache kulike na kucomment, lakini pia usiache kusubscribe ili ukutane na matukio mbalimbali yanayoendelea katika nchi nzima. Kama ilivyokuwa ada, tunatembea mikoa yote ya Tanzania na mpaka sasa hivi Tuna takriban mikoa 9 ambayo tumeitembelea na bado tunaendelea kutembea katika mikoa mingineo mingineo na mingineo mingi. Tulikuwepo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tukawepo ndani ya mkoa wa Pwani, tukawepo ndani ya mkoa wa Mwanza, oh, sorry, tukawepo ndani ya mkoa wa Geita, lakini pia tukawepo ndani ya mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Tabora. Singida vile vile, alikadhalika Dodoma, Morogoro, kote huko tumehakikisha Mihangwa Manyoni TV iko pamoja na wewe hatua kwa hatua kukuonesha mambo mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Usiache kulike na kucomment, usiache kusubscribe ili ukutane na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya nchi nzima. Asante.